Kenafika hapa. Garissa mmetuma watu. Aya, hii ni hawaria yote iko ndani ya nyumba. Habana jali kama mmefunga. Watu wa Churchill Raw vipi? Patia mwenzako ka high five. Mpatie ka high five. Ka juu. Ka juu, ka juu. Wara bokea yako, bokea yako, bokea yako. Wewe ndio umeleta hawa. Kimani, umetoana na wapi na kina Fatiha? Watu vipi? Nimesema mpeane ka high five, high. Kama mtu akupatia hajanyoa nini? Makwapa na ni 2017. Oh yeah. Hey. Kabisa. Vipi? Happy New Year. Ambia mwenzako Happy New Year. Si mnakaa poa kama umekaa karibu na kadem kasupu 2017. Kaangalie confirm. Alafu kaambie unakaa poa ukakiss. You never know. Hivyo ndivyo mtu hupata bibi pap. Na kama umekaa na handsome boy, a guy handsome than ever, mwambie, usimdanganye, mwambie. Mwambie, ladies, come on. If you're sitting next to a handsome guy, mwambie, guy, hakuna leo. Leo wamekuja wale wako na special face yao peke yao. Hapana, we have handsome guys in the house. Wazee, yeah, they are there. Mwanaume ni base. Sura achia kina Nick Mutuma, weka na base. Is there any Sauti Sol guy mwenye ni handsome? Si ni sauti. Na kupaka mafuta kwa tumbo. Unataka kuniambia BN ule wa Sauti Sol, BN. B, B, unaona kwanza? Na ni Mluya anaanza ni B. Alafu hen, hen kuku, hen. B hen kuku. Huyo mtu ni handsome kuliko nani ule handsome? Nani? Mtu anipe example ya mwanaume handsome. Nani? Mark Masai. Mark Masai wa NTV. Si mnaonanga Mark Masai? BN is not handsome. Si ni kweli? Huyo ni urefu na sauti na ulimi nono. Bwana ni Mwokozi wangu, ananipenda leo kuliko jana, baraka zake hadi kuishi. Alafu kwanza ile iko YouTube, wana zoom hapa kwa mdomo. Ameangalia hivi, wana zoom hapa, nikajiambia, I am handsome. BN is not. Nitafute hapa wewe mwenye anaweza ni zoom hapa. Nitafute hapa. Nitafute hapa. Can you see me? Sasa nikaa hivi. I think I'm handsome this side. Yeah? Am I handsome? So you need to talk about Deho. Am I there? Am I remaining? Ninatigia. Sasa BN yako hivi. Unaona vile mimi ninatigia. I am remaining, eh? Ye ukaa hivi. Bwana ni Mwokozi wangu. Ananipenda leo kuliko jana. I am handsome. Bwana asifiwe sana. I'm just so excited to be here this 2017. If you're excited to be on Churchill Raw, wapi nduru wewe? And of course, all of you watching us from home, welcome to Churchill Raw, the award-winning show. I'm your host, MC Jessy, for tonight. Na pia, I want to pick up some guys who wanna watch Churchill Raw all the time. Wako huko Teso. Teso, I don't know where Teso is. Teso ni wapi? Teso ni wapi? Najua ni Kenya. Teso ni wapi? Western. Western. That's where Wateso. Wateso wako. Kwa hivyo msee akiniambia mi utesa, nijue ni Mteso. Basi Wateso, endeleeni kutesa. Kwenye Churchill Raw tunawaona pale, tumeambiwa kwamba, tumeelezwa, nikaambiwa kuna mmoja anawatolea DVD Nairobi anawaletea. Alafu mnasema mna watch it live.
So thank you so much Wateso. Tuwapigie makofi Wateso wote wanaotazama hii show.
Put your hands together for Johnny.
Well, thank you so much, DJ. Thank you so much. Happy New Year. Wow, ladies. Ladies, you're looking beautiful. It's 2017. If you're seated here, you are a lady and you do believe you are a queen this year, please say, yes, I am. No, that's not the energy. In fact, tumia swaga ya Mombasa. Sema mimi ni queen. Man, if you're seated to a lady who said mimi ni queen, turn to her, tell her, I made you that queen. So, speaking of Mombasa, drug abuse is a major problem in Mombasa. It has affected the youths. Kwanza sana sana cocaine. Na unajua watu wanatumia cocaine, they talk, but wanaongeanga vitu hazi make sense. Mi juzi nilienda nikapata vijana wawili wameketi wanaongea. Anasikia mwingine, Abdalla, kwambia mimi mwenyewe nina furaha sasa hivi. Ah, Hasani, furaha ya nini? Acha nikwambie, mimi nimewatch movie sasa hivi. Kwa hii movie kuna huyu jamaa aitwa Jason Statham. Jamaa amepigwa risasi ya kwanza, ya pili, ya tatu akazilai. Madaktari wakakuja wakamchukua wakamtibu. Jamaa sasa hiyo aendelea na movie yake. Na kuuliza furaha yatoka wapi hapo? Hiyo ni kusema madaktari wamemaliza mgomo bana eh. Eh? Mombasa, but kama kuna kitu inaweza maliza madawa Mombasa, is there is this investigative journalist. You all know him. The investigative reporter huyu wa nduru za kuaminika zinasema kwamba that guy, if you didn't know, he's vying for an MP seat in Nyali. Did you know? He's vying for an MP seat in Nyali. Huyo anaweza ondoa madawa juu ya investigations zake. But now the problem is, akikuwa corrupt kama wale wengine, atasahau ajiinvestigate. Unasikia ofisi yake imekosekana 20 million shillings the next day. Ni takriban miezi mitatu baada ya mimi kujiunga katika ulingo wa siasa, nduru za kuaminika zinasema kwamba eti milioni 20 hazipatikani. Uchunguzi wangu unasema kwamba mimi, myself and I, ni mimi niko nazo. Swali ni je, nilizikula peke yangu? Ungana nami katika sehemu ya pili nikikueleza tulikula na kina nani. I don't know if you watch CNN. You watch CNN? There is some news I watched. There is this child in America. She was 4 years old. Amekataa kukula, akakataa kwenda shule simply because she wanted to see Chris Brown. Her name was Melissa. Melissa, why don't you want to go to school? Mommy, I want to see Chris Brown. Why? He's my crush and I want him to marry me. That's a 4-year-old child. Mzazi ni caring, alipigia management ya Chris Brown. Akampigia, wakanegotiate, Chris Brown akakuja. Now, Chris Brown mpaka venye aliingia, utajua huyo ni mtu anataka kusaidia huyo mtoto. Chris Brown venye tu aliingia kutoka, now you are Melissa. Akaona Melissa. Na ashaambiwa Melissa amekataa kwenda shule sababu anataka amuoe. Akaingia. Melissa,
I need you, boo. I gotta see you, boo. And the hearts all over the world tonight.
and the hearts all over the world.
Said the hearts all over the world tonight.
I need a boo.
Oh, I gotta see you, boo.
Gotta see a boo. And the hearts all over the world.
And the hearts all over the world tonight. Said the hearts all over the world tonight.
Said the hearts all over the world.
Hey,
Black and Beats.
Stop it. Ambia Melissa, you know very well I broke up with Rihanna. I don't have a girlfriend. And I heard that I'm your crush, right? Melissa, I promise you I will marry you, okay? What you do, eat so you become big like Rihanna. Go to school, go to college, university, and when you finish, I will marry you. Kama si wewe Melissa utakula. Nikakaa chini, hivyo hivyo nikaimagine.
Ati hapa unakataa kukula na kuenda shule, unataka uolewe na Timidat. Okay, let's assume uko na mzazi mzuri kama ule mwingine, pia yeye apigie Timidat. Timidat venye atakuja ataharibu kila kitu. Juu hata yeye ataimba ngoma yake. Na ni mtoto wa 4 years old. Timidat tu anakuja, tukapea jina Akinyi. Kuja. Akinyi, inaweza iwezi. Akinyi, Sagodi ni mgenerous amekujazia ka diapers. Usinikazie. Unakaziwa nini na mtoto wa 4 years? Thank you so much. It's been my time. Johnny Comedian.
Kioo hakidanganyi mama, umejipodoa umepodoka,
Yeah.
yote mwanani, misuruari yanidondoka.
Ni aje watu? Muko fresh? Mi hufanya mashairi, mi hufanya spoken word. I have my guitarist anaitwa Kenti. Give it up for Kenti. Shukran sana. So right about now, acha nifanye poem fulani inaitwa Corruption Free Zone. I swear by the living God that everything I shall speak before you shall be the truth, just the truth, only the truth and nothing else but the truth, so help me God. Kama haki iwe ngao, wacha haki iwe nao. Haki isikuwe postponed, wacha haki iwe right now. 'Cause tunaishi kwa society yenye ni ya haves na have nots. Wananchi wamekuwa folded into have nots kama manoti kwa mkono ya conductor. The only time wachiliwa ni watu wakidemand change. Hii country ni kama classroom na leo justice ako absent. Chenye hufanyika kwa news ni chafu, hamwezi tu brainwash hata after news mweke soaps. Inauma sana kusikia that wanasiasa wakiwa na beef ni kibanda mama mboga ndo hutumika kuwasha moto ya protest. Inauma sana kusikia that bado wenye wanakula ugali sukuma sana ndio wana beef sana. Inauma sana. Inauma sana kusikia chama fisadi ndio bado inavuma sana. Inauma sana kusikia that walitufukuza Norfolk kwa sababu walisikia sisi ni watumishi wa umma bana. Tunaishi wa country yenye iko full of injustices. The only thing wa fair ni ile nauli ulipa kwa matatu na sometimes who hike. An apple a day keep the doctors away but not from our street, madaktari wakiamua kustrike. Hakuna vile mtatuambia that leadership is just a position in a country whereby corruption na justice iko in a juxtaposition. Ukianza kubonga kuhusu ills zenye ziko kwa government una claim you're just an opposition. Yeah, tulipata new chief justice lakini kwa chief bado hatuna justice. Prison zikafungulia wezi wa Chickens Gate lakini bado country iko kwa mkono ya wasi wa Chicken Gate. The word donation ina consists of two words, do na nation. Do zilipeanwa but hazikujenga nation. Unaweza buy gazeti but hawezi buy standard just because umekataa kutake stance haimaanishi wewe ni bystander. Wenye wanakupatia reasons za kuwa na sleepless nights ndo bado wanakupatia thousand reasons za kubuy kitanda. Unajua ukienda kwa buildings za government utapata signboard ya corruption free zone. Where the word free R iko silent, ni corruption free zone. Hakuna kitu kama permanent enemy in politics. Hawa ni birds of the same feathers. That's why bank account zao zi flock together. Maafisa wanang'orota na uchumi imezorota, maconstable wanaishi be comfortable. Tunaishi kwa country yenye you are guilty until proven innocent. Tunaishi kwa country yenye hakuna different ya traffic police na highway robbery.
Wezi wa ghetto wanachomwa na tile zile zenye mawezi wa bilioni walibadilisha, na hiyo ndio paradox ya maisha. Na sometimes inapanda shuka. Walichukua mabilioni wakaweka kwa mkono ya saloonist. Niambieni kama wakutusuka. Mkianza kuinvestigate the backbone of the story, mnapata hiyo story ni invertebrate. Hainaga hata backbone. Kama haki iwe ngao, wacha haki iwe nao. Haki isikuwe postponed, wacha haki iwe right now. 'Cause hii country tuko divided into haves na have nots. Wananchi wamekuwa folded into have nots kama manoti kwa mkono ya conductor. The only time huachiliwa ni wasee wakidemand change. Hii country ni kama classroom na leo justice ako absent. Hiyo timeless nimespend hapa ni timeless. Nimejua hii life ni drama. Kiswahili na English ni grammar, but Sheng ndio lugha ya mama. Na ukidhani mi wazimu like father like son, then God must be crazy. Na kama singekuwa msanii basi ningekuwa conductor. I was destined for the stage. Shukran.
Ladies and gentlemen, from Nyamira, show your love, one and only Sergeant Nyakundi.
Sha. TJ. Aya, twende sasa Nairobi, nimetoka Kisii. Tuingie sasa Nairobi. Alafu nyinyi twende vitu, si ndio? Sio.
Utotoni, usipotembea utabebwa mgongoni.
Ye. We.
Tufafa champion boy nite Mbwana Samatta.
Ria. Je. Aya, je, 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 je. Kata, kata. Hey. Mko vizuri? We, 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 we. Watu ni ku chinjoi, chinjoi. Sikia matangazo. Watu ni kusaidiana, si ndio? Hey, mko salama, si ndio? Hey, nimefurahi kuwa Nairobi. Unajua nimeingia leo saa 8 kutoka Kisii, Nyamira, kufika town hivi. Nimeona wasichana wa Nairobi ni wa hot. Very hot. Nikakumbuka pia sisi wa Kisii wetu pia ni wa hot. Lakini sasa ni tofauti yao ni hot temper. Unajua juzi mliona kwa news kuna kale katoto kari walimkidnap na wale waizi, si ndio? Si mliona kwa news? Wale waizi wakasema tunataka milioni 2. Huyo mama akasema hata sitawapatia milioni 2, nitawapatia milioni 4. Akaenda akafanya harambee fundraising, akatumia waizi 4.5 million. Pia mimi mtoto wangu walimkidnap. Hao wakora wakapigia anko wangu simu. Alo, alo. Sisi ni kidnappers, najua. Tumekidnap mtoto wako, mkani wetu niko na wengi. Tumekidnap mwenye anaitwa Esbon. Huyo si mtoto bwana, ni mtu mkubwa, acha ajitetee. Unajua proposal ni kitu ya maana sana. Hebu kucha tafadhali, kucha kidogo tu. Wewe tu tafadhali, hakuna kitu mbaya, kucha. Wacha kuogopa. Mfanyeni a. Ayeye. Kama singekuwa watchman. Okay. Proposal ni kitu heshima sana, si ndio? Umewahi proposal? Leo unafanyiwa. Kwa hivyo kama msichana kama unajua proposal, mtu akienda kufanya proposal, huanga anapika makoti, funga macho. Sasa proposal, mtu akienda kufanya proposal, huanga anafunga macho. Alafu anamwambia pepi, fungua macho. Anapatana na nini? Pete, si ndio? Sasa mtoto wa mtosi alifanyiwa the same same thing. Wewe ni mtoto wa mtosi, mko na TV. Sasa mtoto wa mtosi alikuja akafanyiwa proposal, akaambiwa na kijana funga macho. Akaambiwa fungua macho. Aka msichana akaanza kulia. Kakalia, kakalia, hata sisi tulikuwa hapo tukaanza kulia. Akamwambia I'm very happy because you're going to be my husband. Hapo ndo mnasemanga oh. Aya, we chukua hii. Aya. Na ukitoa utaona, unipatie namba yako sawa.
The same na kwetu Kisii. Ndugu yangu Josephat alikuja kufanyia pipi yake proposal, msichana wake. Kwanza ni Kisii ni kama vita. Alikuja toka kumwambia tu, "Aye Mora. Mora uko wapi?" Niko kwa jikoni. Kuja ni saa proposal. Akakuja. Huyo msichana alikuwa hapo. Mora ako hapa. Akamwambia, "Mora, funga macho." Mora akafunga, akatoa pete akampatia. Mora akaanza kulia. Akamuuliza, "Aye Mora, unalia juu umeona pete ama juu hakuna unga?" Unajua MC kwa harusi, kama hiyo harusi ya Matamu, MC alikuwa vizuri. MC anawapatia direction, anasema pale watu wa Nairobi watakaa pale, watu wa Mombasa hapa, watu wa Dubai hapa, watu wa Amerika hapa. Si ndio? Vizuri. Mpaka mheshimiwa kucha anasema, aya, tunaona mheshimiwa anaingia, wacheni aingie. Vizuri sana. Kwetu Kisii MC ni kama anapikananga na watu, anasemanga ukweli. Aya, anasema aya, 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 nyamaseni kabla tuchansa harusi yetu. Aya, asante sana. Tunaona mtoto wa gavana anaingia, asante sana. Anaingia na kisirani. Endo ambie papa yako mwezi wa 8 si mbali, tutamtoa. Kwa chosa wanaume, tishu zimepotea ndani. Kulikuwa na tishu nne ndani lakini sasa zimepotea, mtu amewacha matawi ndani. Na inasemekana chief wewe ndio ulikuwa mtu wa mwisho kuingia hapo ndani. Kwa hivyo maliza kuongea na huyo mama, urudishe tishu uchukue matawi zako. Mungu awabariki sana.
Imba nisikie. Na. Ehe, mwanada. Ati? You know, even in high school, that's what we used to do. In high school, tumebebwa tuko huko Meru. Na si tulikuwa Mambiti, Mbontao. Tumekaa, so tumebebwa na gari. Now, the high school where I was, hatukuwa na bus ya shule. Ilikuwa inaitwa St. Cyprian Boys Secondary School. Unajua nilienda secondary. Nyinyi mlikuwa high school. Sisi tulikuwa secondary. Sasa tuko hapo, hatuna bus. So the next girls school yenye ilikuwa na bus huko ilikuwa inaitwa Kangeta Girls. Mahali Nkirote alikuwa anasoma. Sasa Nkirote wako huko. Si tunaenda drama maybe Kitui. We don't have a bus. We are in the same district with what? Kangeta Girls. And they have what? A bus. Sasa wanapitia shule yetu wakitubeba tukienda. Sasa sisi tunapata mademu wote wameketi. Sasa ni kushikilia chuma. So tumesimama, tumepewa lift na Kangeta Girls. Wameketi hapa, wanatusengenya tu, unasikia. So tumeshikilia. Now the song ikiimba, hata sisi tulikuwa tunaimba mahali tunajua. Hiyo time zilikuwa kina Gangsta's Paradise. Mnakumbuka Gangsta's Paradise ya Coolio? Mimi si wa Matiang'i. So tumeshika song ina play na sisi ni maboys tuko yeah. Ungeniona Mbiti, Njesi. Niko hapo nikisikia song mpaka na change sura. To the valley of the shadow of death, I take a look at my life and realize that's love. Even my mama thinks that my mind is gone. Even so. Unaangalia nje, mahali unajua unaangalia Kangeta Girls. So kuna siku nilienda kutan, kumbe hapo mahali najua sio hapo. I believe I can.
Ushaisikia basi mzima imecheka woi. Nilikuwa nishaanza kuambia driver, dereva sikiza. Sikiza hapo mbele. We, thank you for watching Churchill Raw. I'm your host MC Jesse. God bless you. See you next week.